Wewe ulifanikiwa watu wangapi na hali ilikuwaje huko chini?
Kwa majina naitwa Nasolo Asmani Msimbe. Mimi hapa tulikuwa tangia asubuhi saa 2 tulikuwa tunaokoa watu, wengine walikuwa chini. Kweli tuliokoa watu, kwa mimi hapa mwenyewe niliokoa watu 4 ambao tulikuwa tunaingia chini, tunawatafuta tafuta. Kweli wengine walikuwa wamebanwa, yani kuwatoa inakuwa ni ngumu. Ndio maana wakawa wanasema kwamba kule chini tusiweze kuingia kwa sababu yule, yani watu wengine wamebanwa na mawe, kwa hiyo hata ukiwavuta hivi inakuwa ni ngumu kuwatoa. Ndo mpaka saa 7 usiku nilikuwa hapa, ndo ikafika mida fulani kidogo nilipata changamoto, ndo nikaondoka nyumbani kwenda kulala. Ndo asubuhi nikaambiwa nirudi ili tuweze kuendelea kuokoa watu waliokuwa huko chini, tuangalie tunafanyaje, wanatoka vipi.
Vipi unaonaje hali yao wale ambao umeweza angalau kuwaona huko chini? Kuna uhakika wa kuweza kuangalau kuwapata?
Tusongee uongo, tusongee na Mungu shahidi. Yani waliokufa wapo. Kwa mimi nimewaona wawili, ila kwa waliokuwa wazima walikuwepo wazima wengi tu, ila waliokufa kwa mimi nimeona wawili. Kuna mmoja ndo aliangukiwa kabisa, yani atamaniki. Kuna mwingine huyo ndo alibanwa na ngazi, mdada, na wote waliofariki wale walikuwa ni wadada. Kwa wengine wako hospitali, tuombe uzima, yani Mungu awasaidie. Maana kuna mtoto yani hata kuongea hawezi, yani amelegea ila ni mzima. Sasa hatujajua kwamba mzima au la.
Upatikanaji wa hewa kule unaonaje?
Yani upatikanaji wa hewa ni mgumu kwa sababu wale watu wengine walikuwa wanapiga simu, yani mtu anakuambia pumzi, pumzi. Sasa yani hewa inakuwa ni ngumu kupata. Hata mtu wa kawaida ukiingia, yani inakuwa hewa ni ngumu kupata.
Mkono umesema huo changamoto ulipata ilikuwa nini?
Au hapa huu wakati sasa tunamvuta mtu, bahati mbaya tofali ndo liniangukia hapa, ndo kawa umestuka umevimba tu, ndo nikasaidiwa kwenye ambulance, ila nashukuru Mungu naendelea vizuri. Mimi naitwa Nasolo Asmani Msimbe. Mimi mkazi kwa sasa hivi nakaa Manzese, ila kimkoani Morogoro, na maisha yangu Kariakoo hapa nauzauza vijola hivi, kupiga piga kelele, tunapata 200 300.
Hivi tukio wakati la ulishuhudia?
Tukio wakati linatokea sisi tulikuwa pembeni, yani tulikuwa yani kama kwenye gorofa kwa juu. Sasa ndo tukaona kabisa likawa linashuka kabisa hilo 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 hadi linapodondoka chini, tunaona kabisa linadondoka. Ndo ya kwa hadi linadondoka, yani watu wanapiga kelele, wengine wanakimbia, yani tunaliona kabisa linapoporomoka. Ndo hadi mwisho wa siku kufikia chini, walikuwa mule ndani, baadhi ndo walikimbia, waliacha viatu nini, ila wengine ndo hivyo hapo mule mule mpaka muda huu tunavyoongea. Ndo askari wanafanya juhudi za kuendelea kuwaokoa.
Kuna ndugu labda jamaa na marafiki ambao wako huko chini, labda kuzungumza nao, kuwasiliana nao, labda tofauti nao wafanikiwa kuweza kuwasaidia kuokoa.
Mimi na rafiki yangu mmoja yuko mule na mwingine ndo huyo aliofariki, dada huyo. Basi nilikuwa nao wawili tu.
Kuna ambaye tunaweza kuwasiliana naye huko chini?
Naam, tuko tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na uongozi wa wilaya ya Ilala, tunashukuru sana jumuiya ya Khidmatul Umma kwa kushirikiana na kurugenzi ya dawa BAKWATA kwa kutuletea msaada wa chakula na vinywaji kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamepata maafa hapa, lakini na wengi zaidi ambao wanajitoa kwa ajili ya kusaidia na kuokoa watu waliofukiwa. Na tokea jana watu wapo ambao wanafanya kazi wanajitoa. Kwa hiyo msaada huu utaenda kusaidia kwa ajili ya vinywaji na chakula kwa watu wote hao ambao wametajwa. Tunashukuru sana kwa msaada wenu na Mungu awabariki, aongezee mlikotoa.